Aanzishe mada. Karibu sana mwalimu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Awalan uhayyikum bitahiyati lislam wal iman, tahiyatun mubaraka min indillahi azza wa jalla. Allah wa hiya salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na kwa mandugu zetu katika binadamu ambao bado hawajapata neema ya Uislamu, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Ni wakati mzuri ambayo Mwenyezi Mungu ametupa siha, nguvu, tukaweza kukutana tena katika sehemu kama hii, lengo ikiwa ni kutangaza maneno ya muumba wetu. Na mada ya leo ni nzuri, ni nani mtume wa ulimwengu mzima? Yaani ukimfuata utakuwa umefaulu duniani na baada ya maisha ya duniani, kati ya Bwana Yesu na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Jambo la kwanza ni wafahamishe Wakristo ambao wamehudhuria hapa, sisi kama Waislamu tofauti na Wakristo. Wakristo wao hawamwamini Mtume Muhammad, lakini sisi Waislamu tunamkubali Yesu ni mtume 100 kwa 100. Kwa hivyo kidogo hapo tuko tofauti na Wakristo, geji yetu iko juu. Nyinyi mnamkataa Muhammad na kumtaka, yani mnachagua tunamtaka huyu hatumtaki huyu, wakati Mungu ndio ametuma. Wewe huna option ya yule Mungu ametuma, aanze kusema namtaka huyu simtaki huyu. Hiyo si kazi yako. Kazi yako ni kuamini tu. Lakini sisi Waislamu tunaamini manabii wote waliotumwa na Mungu ikiwemo Yesu yuko. Tunaamini Yesu ni mtume wa kweli aliyetumwa na Mungu akapatiwa kitabu cha Injili. Lakini swali, alitumwa wapi? Hii ndio swali. Ni mtume wa Mungu lakini katumwa wapi? Kwa mujibu wa ushahidi wa vitabu. Kwa hivyo naanzia pale. Kwanza Yesu tunamwamini na tunamkubali kama Waislamu bila kupinga. Quran sura ya 2 aya 136 tunaanzia pale. Twende na utembee haraka haraka sababu ya muda. 236.
236.
Naam.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Nasema sema enyi Waislamu, waambiwe Mayahudi na Manasara,
Naam. Sema. Ndio. Tuwaambie Mayahudi na Manaswara, tuwaambie nini?
waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale yaliyoteremshwa
Tumemwamini Mwenyezi Mungu na yeye tuliyoteremshiwa.
na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahim na Ismail na Ishaq
Yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu na Ismaili na Isaka na Yakobo.
na Yakob na kizazi chake Yakob na waliopewa Musa na Isa
Twende. Yaliyopatiwa Musa na Isa ambaye ndio Bwana Yesu.
na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao.
Maliza.
Wote tunawaamini na sisi tunamenyekea kwake.
Wote tunawaamini. Kwa hivyo hii ndio imani ya Kiislamu. Hatuna ubaguzi katika manabii wa Mungu. Lakini swali ya leo, kati ya Muhammadi na Bwana Yesu, nani katumwa kwa ajili ya watu wote? Hiyo ndio swali ambayo inafaa kujibika. Lakini Yesu tumwamini ni mtume wa Mungu aliyepatiwa Injili na akatumwa kwa wana wa Israeli. Quran sura ya 6 aya yake ni ya 91. Anza 61.
9 6
61.
6 61. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Nasema naye ndiye oh,
61:6 Quran. Waitikala Isa bin Maryam ya bani Israila inni rasulullahi ilaikum. Wakumbushe wewe Muhammadi alipotangaza Nabii Isa bin Maryam kuambia bani Israila, inni rasulullahi, kwa hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ilaikum, kwenu. Twende 61:6 Quran.
Inasema na wakumbushe Nabii Isa bin Maryam alipowaambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Naam. Asante. Enyi wana wa Israeli, kwa hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyote. Unaongeza wewe, Qur'ani hakuna hiyo. Kwa pamoja.
Inaendelea kusema
Kwa hivyo mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu. Maliza.
nisadikishaye
Mimi Yesu nisadikishayo
yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati
yaliyokuwa kabla yangu katika kitabu cha Musa ambaye ni Torati,
Na kutoa habari njema
Na kutoa habari nzuri,
ya mtume atakayejia nyuma yangu ambaye jina lake litakuwa Ahmad
na jina lake huyo atakayekuja baada yangu itakuwa ni Muhammad, au Muhammad.
au Muhammad. Na maana ya majina mawili yote haya ni moja.
Ni nini? Kwa hivyo kwa mujibu wa Qur'ani tunaamini Yesu ni mtume tena wa Mwenyezi Mungu, lakini katumwa kwa wana wa Israeli. Qur'an sura ya 3 aya yake ni 49.
3:49, kitabu ni cha Quran.
Naam. Twende.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Aha.
Inasema na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Anza 45 ifahamike ni nani anazungumziwa.
Inasema kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume,
Ndiyo. Ehe. Ewe Mariamu, Mungu anakupatia habari nzuri ewe Mariamu ya kuzaa mtoto. Huyu mtoto ndio Yesu, ya kuzaa mtoto bila mwanaume. Ehe.
bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kukwambia zaa ukazaa pasi na kuingiliwa.
Asante. Huyu ndio Yesu, amezaliwa kimiujiza kwa mujibu wa Qur'ani, na hakuna Mkristo anayepinga hii aya. Wakristo wote wanaamini kwamba Yesu amezaliwa kimiujiza na mwanamke bila mwanaume. Wakristo wanaamini na Waislamu tunaamini, na huo ndio ukweli. Endelea.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariam,
Ataitwa Masihi Isa mwana wa Mariamu.
mwenye heshima katika dunia na akhera,
Hebu sikia Qur'ani inavyomsifia mwenye heshima katika dunia na akhera. Twende.
na miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Na Yesu ni katika mitume wakubwa waliopatiwa nafasi kubwa na Mwenyezi Mungu. Hiyo ni Qur'ani yetu Waislamu inamsifia Bwana Yesu, lakini sio kama Mungu, kama mtume. Jana ametangaza, Ndacha alikuwa akisema jana Yesu ni Mungu. Sasa leo tumsikize dakika 20, akija hapa atatuambia ni mtume, mtume wa nani wakati jana alikuwa ni Mungu?
Hapo sasa
Atajisahau aseme Yesu ni yote katika yote, ushindwe katika jina langu. Ni msiba na mtihani mkubwa. Saa hii leo tarehe ngapi? 20 na ngapi ama 30? Iko 30 eh? Tarehe 25 kwa imani ya watu Kristo wengine Yesu alizaliwa. Kwa hivyo kuanzia 25 mpaka saa hii 30 ako na siku ngapi? Ako na 5 days. Mungu ako na siku 5 tangu azaliwe kuanzia 25 December. Wewe uone ni ajabu ajabu hiyo. Yaani imani za ajabu ajabu sana. Lakini nashukuru Ndacha na kanisa lake la SDA hawaungi mkono Yesu kuzaliwa 25 December. Huyu ni mpinzani anapinga. Ubarikiwe sana. Ananiangalia kwa huzuni. Najua wanaamini Wakristo wote wa Jumapili mnaenda motoni. Hawa ni wa Jumamosi hawa. Hawaamini Christmas kabisa. Kwa hivyo kama ni Mkristo wa Jumapili, karibu katika Uislamu. Hawa wanaamini mnaenda motoni. Kama ni uongo akija hapa aseme ni uongo. Huyu hapa. Mimi naweka kila kitu wazi. Kwa hivyo mada ni nzuri leo. Mada gani? Nani mtume wa ulimwengu mzima? Enda 49 ishajulikana nani wanazungumziwa pale. Twende. Naam.
Inasema na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Atamfanya huyu Yesu ni mtume kwa wana wa Israeli. Kwa hivyo kwa mujibu wa Qur'ani na imani ya Kiislamu, Yesu ni mtume lakini kwa wana wa Israeli. Swali, Biblia inakubali kwamba Yesu ni mtume na kwa wana wa Israeli? Hata kabla ya kuzaliwa alikuwa ametabiriwa. Tunaanzia kabla azaliwe alitabiriwa atakuwa ni mtume wa kina nani, na baada ya kuzaliwa Yesu mwenyewe atuambie ni mtume kwa kina nani. Nipigie kitabu cha Mika 2:5, tunaanzia pale, au 5:2 haraka haraka, au 6:2 Mathayo. Hiyo ndio rahisi, Mika utaitafuta sana najua hapo.
Hicho kitabu kidogo sana.
6:2 Mathayo, ziko nyingi tu haya.
Aya 6:2, kitabu ni cha Mathayo.
Hapa nimebeba ngunia nzima ya maandiko kwa ajili ya Ndacha. Twende 2:6 haraka haraka Mathayo.
Inasema 2:6
Inasemaje? Twende haraka haraka mwalimu wangu.
2:6 Mathayo.
Hapo ni kabla Yesu kuzaliwa. Sikia utabiri wake unakujaje. Twende.
Inasema nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala.
Nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda. Asante. Kwa kuwa kwako Yuda ni kabila katika makabila 12 za wana wa Israeli, na mlango Yesu aliyotokea ni mlango wa Yuda. Kwa hivyo anatabiriwa kupitia mlango wa Yuda, anaambiwa mdogo kama katika milango ya Yuda, kwa kuwa kutoka kwako
Inasema
ndiyo atanitokea.
Kwa kuwa kwako atatoka mtawala
Ndiyo, kwa kuwa kwako atatoka mtawala
atakayewachunga watu wangu Israeli.
atakayewachunga watu wangu Israeli. Hapo Yesu hajazaliwa. Huu ni utabiri kabla ya kuzaliwa. Kwa hivyo kabla ya kuzaliwa alikuwa ashatabiriwa, lakini Wakristo wakisoma hii aya wanasema enda mpaka 9 atakuwa mkuu mpaka miisho ya dunia. Maana yake Yesu alikuwa ni mkuu kuzaliwa kwake, na atakuwa ni mkuu katika manabii waliopatiwa nafasi kubwa, lakini si ukuu wa utume. La, atakuwa ni mkuu kwa kuwa katika manabii watano wakubwa katika Uislamu Yesu yumo. Katika manabii wa 25 wakubwa waliotajwa ndani ya Qur'ani Yesu yumo. Katika manabii 124,000 Yesu yumo. Hii ni elimu kubwa wa Kristo, bado nyinyi wachanga mtaka maziwa. Biblia ndio hii elimu ya Qur'ani hamwezani naye, hamna meno, hamjamea meno. Sasa tunashangaa tunawafundisha elimu ya university wakati nyinyi mwenyewe mko chekechea. Ni mtihani mkubwa. Kwa hivyo Yesu tunamkubali ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu, lakini katuma kwa wana wa Israeli. Utabiri kabla ya kuzaliwa tunaonyeshwa kwamba anakuja kutokea katika mlango wa Yuda atakayechunga watu wa Mungu Israeli. Ushahidi wa pili, 5:31 Matendo ya Mitume.
5:31 kitabu ni cha Matendo ya Mitume.
Tembea haraka haraka.
Haya 5:31.
31 Matendo ya Mitume inasemaje?
Anasema mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume awe mkuu na Mwokozi,
Na mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume. Kwanza awe mkuu, ya pili awe ni mwokozi. Yesu alikuwa ni sefi, alikuwa ni mwokozi.
awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
Awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi. Kwa hivyo Yesu alikuwa ni mwokozi, alikuwa ni sefia, lakini wapi? Awapatie wana wa Israeli toba na msamaha wa dhambi. Swali linakuja hapa, je, hawa ni Waisraeli? Yesu kasema ametuma kwa Israeli kwa ushahidi wa 15:24 Mathayo.
Inasema akajibu akasema,
Naam. Yesu akajibu akasema, mimi Yesu sikutumwa ila kwa kondoo.
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Yesu hakutumwa isipokuwa kwa wana wa Israeli. Swali, hawa kondoo ni kina nani? Kwa kuwa Wakristo hapa Kenya pia huwa wanaimba ingia ingia uwe moja wa kondoo. Kwa hivyo pia wakiingia kanisani wanadanganyana kwa nyimbo, unakuwa mmoja wa kondoo. Kweli ni kweli, 50:17 Yeremia. Hawa kondoo ni kina nani? Je, kina Ndacha wa Kikuyu kutoka Murang'a wako? Twende.
50:17 kitabu cha Yeremia inasema
Inasemaje? Twende.
50:17 inasema Israeli
Ndiyo. Naam. Ukisikia kondoo Israeli, Israeli ni kondoo.
ni kondoo.
Kwa hivyo ukisikia kondoo kwa mujibu wa Biblia, maana yake ni wana wa Israeli. Hao ndio kondoo na ndio Yesu aliyotumwa kwao. Alipokuja akasema, mimi Yesu sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. 17:6 Yohana.
17:6 Yohana 17:6
Naam. Pata elimu iliyo bora, sio bora elimu. Aha.
anasema jina lako nimewadhihirishia watu wale walionipa katika ulimwengu,
Naam. Yesu asema jina lako nimewadhihirishia watu wale walionipa katika ulimwengu.
walikuwa wako
Hao watu walikuwa wako, ukanipatia mimi, na neno lako.
ukanipa mimi, na neno lako wamelishika.
Asante.
Sasa wamejua ya kuwa nalitoka kwako,
Sasa wametambua ya kwamba mimi Yesu nilitoka kwako, wakajua ya kwamba yote.
wamejua ya kuwa yote ulionipa yatoka kwako, kwa kuwa maneno ulionipa
Aha. Twende. Kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao, nao.
nimewapa wao, nao wakayapokea, wakajua hakika ya kuwa nalitoka kwako, wakasadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma.
Maliza. Aha. Maliza. Wakasadiki ya kwamba wewe Mungu ndiwe uliyenituma. Twende.
Mimi
Yesu sasa,
nawaombea hao,
mimi Yesu nawaombea hao,
si uombei ulimwengu.
siombei ulimwengu. My question is, mimi nawaombea hao.
Siombei ulimwengu. Na Wakristo wakija wanakuja na 28:19 Mathayo. Yesu anasema enendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Swali, hii ulimwengu maana yake Kenya ipo? Tanzania ipo? That is the question. Nimekuwekea viraka watu wasio na wasiwasi. Yesu anawaambia wanafunzi wake namna gani? 10:5 Mathayo. Twende.
15.
Mathayo.
Kitabu ni cha Mathayo.
Yesu asema mimi naombea hao, siombee ulimwengu. Hao ni kina nani?
Inasema hao thenashara
Twende. Sasa hao 12.
Yesu aliwatuma akawaagiza
Yesu aliwatuma akawapatia command, akasema namna gani?
akisema, katika njia ya mataifa msiende,
Katika njia ya mataifa msiende, nations,
wala katika mji wowote wa Samaria msiingie.
Wala katika mji wote wa Samaria msiingie. Yesu anawaambia wanafunzi wake, twende
Afadhali shikeni njia kuendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
wa. Sasa Yesu mwenyewe amesema kabla Yesu kuzaliwa, utabiri uliotolewa na malaika na Mwenyezi Mungu, Yesu kwa Waisraeli. Nikaenda kwa Yesu, Yesu mwenyewe akasema kwa Israeli. Yesu anatoa amri kuwaambia wanafunzi wake 12, msiende katika njia ya mataifa wala katika mji wote wa Samaria, afadhali mshike njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Hajamalizia hapo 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 21. Twende.
21.
Naam.
Katika mstari wa 21 anasema na ndugu
Ndio. 23, malizia anzia pale kwa ajili ya wakati.
23 anasema
Naam. Sikia Yesu anasema, lakini
lakini watakapofukuza katika mji huu,
mtakapofukuzwa katika mji huu, kimbilieni katika mji mwingine, kwa maana Israeli kuna miji mingi.
kimbilieni mwingine, kwa maana ni kweli, ni kweli
Kwa maana ni kweli, mimi Yesu nawaambia ni kweli,
nawaambia, hamtaimaliza miji ya Israeli
hamtabaweza kuhubiri injili katika miji ya Israeli hata.
hata ajapo mwana wa Adamu.
My question is, injili inahubiriwa mpaka Likoni. Yesu anawaambia wanafunzi wake, hamtamaliza kuhubiri injili katika Israeli mpaka mimi nirudi. Injili saa hii iko Kenya, nani kalete injili ya mlango wa nyuma?
Takbir.
Injili ya Kichina hii. Yesu anawaambia hamtamaliza kuhubiri injili Israeli mpaka ajapo mwana wa Adamu. Yesu hajarudi na injili tayari ishafika Kenya. Nani katoa? Na kwa amri ya nani? Na hawa watu wa mataifa ambaye Yesu aliokataa watu wasiende kwao kupeleka injili kwao, Yesu aliwatambua kama kina nani? 15:21 Mathayo. 21 Mathayo.
15:21 Mathayo inasema Yesu akaondoka huko
Twende. Now Yesu akaondoka kule.
akaenda kando pande za Tiro na Sidoni.
Asante.
Na tazama, mwanamke
Na tazama, yule mwanamke alikuwa si Mwisraeli, ni Mkanaani.
Mkananayo
Mkanaani. Na Yesu amesema katika nchi ya mataifa msiende. Sasa mwanamke amemkuja Yesu, sio Mwisraeli, ni from Canaan.
wa mipaka ile
Wa mpaka ile kama vile Kenya, Tanzania. Twende.
akatokea akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi.
Akatokea. Tukimwambia namna gani? Yesu ni rehemu Bwana mwana wa Daudi. Ndio.
Binti yangu amepagawa sana na pepo.
Yule mwanamke mtoto wake alikuwa na majini amepandisha. Sasa amekuja kuomba msaada kwa Bwana Yesu, lakini si Mwisraeli, ni Mkanaani. Twende.
Wala yeye hakumjibu neno.
Yesu hakumjibu neno.
Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamuomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu.
Leo. Mwache aende zake. Kwa maana yani anaomba msaada, wanafunzi wasema huu ni kelele, kwa maana sio Mwisraeli. Twende.
Yesu akajibu akasema,
Anamjibu mwanamke, anamwambia ila
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
anamjibu mwanamke, mwanamke hakutosheka, akarudi kwa mara ya pili, anasema namna gani? Twende.
Naye akaja akamsujudia akisema,
Yule mwanamke kwa kuna shida, akaja, tafadhali Yesu nisaidie. Twende.
Bwana unisaidie.
Maliza.
Akajibu akasema, si vyema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa.
Akajibu akasema, wewe unaenda vibaya, kuna pointi hapo.
Nenda haraka sana.
Twende.
Aya, wacha nipunguze spidi. Nasema akajibu, endelea, si vyema
Si vizuri
kukitwaa chakula cha watoto
kuchukua chakula cha watoto.
na kuwatupia mbwa.
Nani? Kiswahili hicho. Sio vizuri kuchukua chakula cha watoto na kutupia umbwa.
Anajibiwa yule mwanamke. Ina maana Yesu amemtambua huyu mwanamke ambaye si Mwisraeli kama nani?
Mbwa.
Chakula, maneno ya Mungu. Watoto, wana wa Israeli. Mtu yeyote ambaye si Mwisraeli kwa mujibu wa Yesu amepatiwa jina. Sitaitamka. Quran sura ya 7 aya 158. Twende.
Nilitarajia hiyo kabisa
Ndio mada halisi hiyo. Yaani sisi kwa aya moja tunajibu swali hilo, tunajibu mada yote.
kabisa.
Twende. 58.
758.
Twende.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ehe. Nani mtume wa ulimwengu mzima aliyetuma kwa ajili ya watu wote? Twende.
758.
Twende haraka haraka mwalimu.
Inasema hivi.
Ehe.
Inasema, sema e Nabii Muhammadi,
Sema. Ehe. Sema ewe Nabii Muhammadi.
enyi watu,
Jamani, naomba kila mtu, kama wewe unajua ni mtu, weka mkono hivi. Mtu. Wale wasiinue si watu. Wewe weka watu wainue mkono. Waislamu takbir. Tuweke. Mtume anaambiwa sema ewe Nabii Muhammad, kuambia watu. Wanaambiwa nini watu?
enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
kwenu nyinyi nyote.
Just one verse inajibu the whole topic, na mada inaishia hapo. Macho ine naniangalia.
Takbir.
Mungu awabariki. Karibuni katika Uislamu, ndio dini ya kweli.
Asante sana mwalimu wa Kiislamu amewakilisha Waislamu. Nataka niingie katika nafasi ya kumleta mwalimu wa Kikristo. Karibu sana kwa dakika zako 20.
Haya, kwa ndugu zangu katika imani wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na Waislamu, amani ya Mungu iweze kuwa pamoja nanyi. Leo tuko na mjadala, tena mjadala wa amani, mjadala ambao unahitaji hoja. Lakini mwalimu wa Kiislamu ninasikitika kwa sababu isipokuwa ni maneno mingi aliyo nayo, tena naweka maneno mengine ambayo kidogo yanakuwa ni kama ya kutisha. Hajaweza kuqualify kuwa mtu ambaye anaweza kuleta changamoto kwa Wakristo. Na mada ya leo naona ya kwamba kama hakujipanga basi naona kama haijui. Kwanza nipe 18:17 kitabu cha Methali niweze kumsalimia tu, alafu nimfundishe mada ya leo. Maana mada ya leo kama hakujipanga naona haijui. Na huwa anasema mahali mwiba unaingilia hapo ndipo mwiba unafaa kutolewa. Kwa hivyo mahali ameweka mwiba angojee nitolee hapo hapo. Haya, soma andiko linasemaje?
Inasema ajitetee kwanza
Kwanza amesema ajiteteaye kwanza
huonekana kuwa ana haki, lakini jirani yake huja na kumchunguza.
kuwa ana haki. Kwa hivyo dakika 20 watu wanaweza kufikiria Mtume Muhammad ndiye anafaa kupea dunia suluhisho, lakini vile nimerudi na nyuma yake huyu Sasaka ndio mtajua Muhammad hafai, na yeye anategemea mwingine ambaye si mwingine isipokuwa ni Yesu. Huyo ndiye Muhammad anamtegemea. Kwa hivyo kitu cha kwanza mahali amemalizia, nitaanzia hapo kwanza. Ametoa Qur'ani 758 ambaye aya inasema, enyi watu, enyi watu, mimi ni mtume kwa watu wote. Sasa ile kitu ambaye anatafuta ni watu wote, lakini mimi nataka kwanza nimpe mfano. Leo hapa Kenya tuko na rais wa watu wote, lakini Tanzania kuna rais wao. Kwa hivyo ukisikia Ruto akisema enyi watu, mimi ni rais wenyu wote, si Tanzania, ni wapi?
Kenya.
Kenya. Kwa hivyo Muhammad anaposema mimi ni mtume kwenu nyinyi nyote, unafaa kujiuliza anaambia akina nani? 28:46 Qur'ani. Anza kuandika sasa. Tunaona ameanza shule. Sasa ndio ameingia darasa sasa. Soma andiko.
Inasema wala hukuwa upande wa mlima
Inasemaje? Muhammad anaambiwa wewe haukuwa upande wa mlima tulipomnadia Nabii Musa.
tulipomnadia, lakini Kutumwa kwako ni rehema ya Mola wako, ili waonye watu
Hey, Maliza. Ili uwaonye watu
wasiojiwa na mwonyaji.
Kumbe Mtume Muhammad waliomtuma, sijasema ni Mungu, waliomtuma wanamwambia wewe unafaa kuwaonya wasiojiwa na muonyaji. Kwa hivyo wakati anaposema mimi ni mtume kwenu nyote, ni hao wasiojiwa na muonyaji. Hao wasiojiwa na muonyaji ni akina nani? 34:44 Qur'an. Soma vitu bwana.
Inasema 34:44, wala hao Waarabu
Inasemaje? Wala hawa Waarabu
hatukuwapa vitabu kabla ya kitabu hiki, wakawa wanavisoma, wala hatukuwapelekea mwonyaji kabla yako.
safi, maliza. Nani? Kumbe Waarabu walikuwa hawana nini?
Kitabu, mwonyaji, Kitabu na mwonyaji Ni Muhammad.
Na hawana nini? Wakaletewa nani? Kwa hivyo muonyaji hapo ni nani? Kwa hivyo Muhammad waliomtuma walimtuma kwa Waarabu. Sasa anaposema mimi ni mtume kwenu nyote, anaambia nani? Anaambia nani? Alafu huyu Mturukana anakuja kusema ati Muhammad anamuhusu. Wewe ni Mwarabu wewe? Alafu kitu kingine anafanya, anasoma maandiko alafu anaweka tafsiri ya msikiti. Amesoma mahali Yesu anamwambia mwanamke Mkananayo, si vyema kuchukua chakula cha watoto kutupia umbwa. Sasa mimi nataka kwanza nimfundishe, maana hata saa hii hapa tuko na umbwa na tuko na watoto. Sasa wale ambao watajipata kwa umbwa itabidi wakubali waingie kwa watoto ili chakula iwe haki yao. Sasa nitakuonyesha njia hiyo. Msomaji, Filipi 3:2
Naam. Inasema jihadharini na mbwa,
inasemaje? Jihadharini na umbwa na nani?
jihadharini na watendao mabaya.
Kumbe umbwa ni mfano tu wa watenda nani?
Mabaya.
Sasa ili usiwe mtenda mabaya, usikuwe umbwa, uweze kuwa mtoto, unatakikana ufanye nini? Yohana 1:12
Inasema 1:12 Yohana, bali wote waliompokea
inasemaje? Hey, bali wote waliompokea
aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Kwa hivyo ili uwe mtoto unafaa kumpokea nani?
Kristo.
Ndio uwe nani?
Mtoto.
Chakula iwe halali Kama haujampokea Yesu, wewe ni nani?
kwako. Umbwa.
Sasa waliompokea Yesu mkono juu. Hao ndio watoto ambaye chakula ni halali. Ambaye hawajampokea Yesu mkono juu, hao ndio umbwa, ndugu zangu. Hiyo nafikiri wamemeza. Alafu kitu kingine ambaye anafanya, yeye amesema nije hapa nimwambie Yesu si Mungu, ni mtume. Mimi tangu nilipoanza kuzungumzia Yesu, nimekuwa nikizungumzia Yesu ni mwana halali wa Mungu anayefaa kutumia jina la Mungu. Hiyo ndio nimekuwa nikisimama nayo. Sasa mimi nauliza Yesu, wewe ulitumwa na baba yako ukiwa nani? Unajua wao wanazungumzia Muhammad alitumwa na Mungu akiwa mtume. Ni tofauti kabisa ndugu yangu. Hata kuna wengine akina Isaya, kuna wengine akina Yeremia. Hatuwezi kuwafananisha na Yesu, maana wale ni binadamu tu, lakini huyu Yesu alitumwa na Mungu akiwa nani na afanye nini? Waraka wa kwanza wa Yohana 4:14
Inasema, na sisi tumeona
inasemaje? Na sisi tumeona na tena tumeshuhudia ya kuwa Baba amemtuma mwana wa Kumbe Yesu ni mtume, alitumwa akiwa nani?
na kushuhudia ya kuwa Baba amemtuma Mwana kuwa Mwokozi wa ulimwengu. Mwana Wa ulimwengu.
Awe mwokozi wa nini? Wewe unafikiri Muhammad anaweza kuwa mwokozi wa ulimwengu? Labda unaota. Kwa hivyo Yesu ni tofauti na Muhammad. Usimulinganishe Muhammad na Yesu. Kumulinganisha Yesu na Muhammad ni kama kulinganisha kifo na kulala. Haiwezekani. Muhammad kwanza hajatumwa na Mungu. Usidhani Muhammad alitumwa na Mungu. Kabla nimalize mada utajua aliyetuma Muhammad nani. Maana Mungu hahusiani na utume wa Muhammad. Alafu anasema sisi hatutenganishi mitume, tunakubali wote. Kwa nini mnakataa Paulo kama mnakubali wote? Vile mnakataa Paulo Ndivyo tunamkataa Muhammad. Tunaelewana eh? Sasa sikiliza sasa. Naomba kwanza nizungumzie maandiko yake aliyosoma vibaya. Kwanza lazima unapomzungumzia Yesu katika utendakazi wake, Mungu alikuwa amegawa mara mbili. Usipojua hiyo utafikiri Yesu alitumwa kwa Israeli peke yake. Ndio akasoma 17 mstari wa 9 akasema, Yesu anasema siwaombei hao bali na siwaombei hao, siombei ulimwengu, ninawaombea hao. Yeye akakuja akasema anafaa kuambiwa hiyo maana, siwaombei, naombea hao, siombei ulimwengu. Ni kusoma Biblia kimsikiti. Soma 20 hapo.
Inasema wala sio hao tu
Inasemaje? Si unaona? Yesu anasema wala si hao tu ninaofanyaje?
ninawaombea.
Sasa hiyo nao maana yake ni nini? Wala si hao tu ninaowaombea. Sasa Yesu alikuwa anaanza kazi yake nyumbani kwa Wayahudi, na kazi yake ikimalizika kwa Wayahudi anatoka nje ya Wayahudi. Sasa nisaidie kitabu kinaitwa Waraka wa Kwanza wa Yohana 2:1-2. Inasemaje? Alafu nichukulie Qur'ani tafsiri ya Baruani uiweke hapo. Muhammad hawezi ombea mtu. Ndio unaona Waislamu badala wangoje Muhammad awaombee, wanasema tumswalie mtume. Sasa mtume ambao unamswalia tena unamtegemea na unamswalia wewe badala ya kuswalie. Unafikiri mimi naweza kumswalia Yesu? Ona watu. Soma andiko.
Inasema watoto wangu wadogo
Inasemaje? Watoto wangu wadogo,
nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Na kama mtu akitenda dhambi,
Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye muombezi kwa Baba,
tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki.
Yesu Kristo. Si unaona karibu wanapigana hapa saa hizi, unaona? Yaani hawana utulivu kabisa. Karibu wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Anasema wewe mbona ulisema hivyo? Endelea.
Yesu Kristo mwenye haki,
Yesu Kristo mwenye haki, yeye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu,
naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu,
wala si kwa dhambi zetu tu.
bali na kwa dhambi za ulimwengu wote.
Naomba andiko Muhammad hiyo tu, ati Muhammad ametumwa kwa ulimwengu wote, si kwa walimwengu. Maana walimwengu na ulimwengu ni tofauti. Ndio unaona katika Qur'ani 3:33 inasema Musa alitumwa kwa walimwengu wa zama zao, na hakuna Muislamu anaamini Musa alitumwa dunia nzima, lakini andiko linasema alitumwa kwa walimwengu. Kwa hivyo walimwengu ni sehemu fulani, lakini kwa ulimwengu ni dunia nzima. Yesu anakuwa mwombezi kwa ulimwengu wote. Kwa nini Muhammad hawezi kuwa mwombezi? Nisaidie Qur'ani 9:80 hiyo baruani. Unakuja kulinganisha, tunaweka mada umulinganishe Yesu, utamuibisha Muhammad tena hadharani leo. Yaani kama kuna siku Muhammad anadhalilika ni leo. Fadhali mungebadilisha hiyo mada. Soma hiyo.
Inasema uombe msamaha au usiwaombee, hata ukiwaombea msamaha mara 70,
Ndio. Waombe. Maliza. Hata ukiwaombea msamaha mara 70.
Mwenyezi Mungu hata wasamehe.
Hata nini?
Mwenyezi Mungu hata wasamehe.
Kumbe Muhammad hata akiombea watu Mungu hawezi sikia nini?
Maombi yake
Lakini mwombezi wa ulimwengu wote anaitwaje?
Yesu Kristo.
Hiyo maandiko Sasaka alikuwa amevaa miwani ya mbao, hakuona hiyo. Hiyo maandiko hakuona. Sasa kitu kingine ambacho nimeona amefanya, hebu nisaidie na uniwekee kitabu kinaitwa Ulimwengu wa Majini, uniwekee hapo kando, maana kuna vitu ambavyo Muhammad imemfanyikia ambaye Yesu hawezi kufanyikiwa. Muhammad anasema wanadamu wote wanapozaliwa mpaka shetani awaguse, mpaka Muhammad mwenyewe. Lakini alipoenda kumuguza Yesu alipata pasia. Kwa hivyo Yesu katika manabii wote wa Waislamu, Yesu tu ndiye hawezi kuguswa na shetani. Muhammad anaguswa na manabii hao wengine wanaguswa, lakini Yesu haguswi. Simujiulize kwa nini Muhammad anaguswa na shetani na Yesu hawezi kuguswa, alafu nakuja kumfananisha naye hapo. Soma andiko.
Kitabu gani mwalimu?
Na nipe hiyo asili hii. Ukurasa wa 10. Ukurasa wa 10.
Ukurasa wa 10.
Ndio.
Ulimwengu wa majini.
Ukurasa wa 10. Hapo ukurasa wa 10 nasema kuna mahali hapo tu nasema Wa hakuna kukataa uchawi, maana uchawi ulikuwa mpaka zamani. Ukurasa wa 10. Ukurasa wa 10. Ukurasa wa 10. Ndio hii ndugu msomaji, soma hapo.
Sawa. Inasema, ndugu msomaji, ni kosa kupinga kuwepo kwa uchawi,
Ndio. Ndugu msomaji, ni kosa kupinga kuwako kwa uchawi.
kwani uchawi ni jambo ambalo lipo tangu kale kabla ilivyoelezwa ndani ya Qurani.
Kwani uchawi safi. Maliza.
Na isitoshe hata mtume wetu Muhammad
Hata mtume wetu Muhammad Sasa wewe niambie, hakuna Muislamu ambaye ako hapa wa dhehebu la Kisuni ambaye hakubali Muhammad alirogwa.
alirogwa.
Alafu anasema alitumwa dunia nzima. Atatumwa dunia nzima aje na hawezi kustahimili urogi? Si atarogwa tu asubuhi na mapema. Lakini Yesu hawezi rogwa. Kama wewe mrogi, roga Yesu tuone. Kwa hivyo Yesu anatumwa kwa dunia yote na amekubali. Yesu kapewa Injili, amekubali. Na katika Injili hiyo hakutuambia Injili hiyo ilifaa ihubiriwe wapi. Yeye anasema ati Yesu amewekewa mipaka ati hapo Israeli. Kwa hivyo wanakubali ni nabii, lakini amewekewa mipaka hapo Israeli. Tunauliza Yesu, Yesu, Injili yako inatakikana ihubiriwe wapi? 26:13 Mathayo inasemaje?
Inasema, amina waambieni,
Amini nawaambieni,
kila patakapohubiriwa injili hii
kila mahali patakapohubiriwa injili hii,
katika ulimwengu wote, katika ulimwengu wote,
ati kumbe injili ya Yesu inahubiriwa
ulimwengu wote, ulimwengu wote,
katika, na wao wanasema Muhammad alipewa kitabu gani na Yesu akapewa nini?
Qurani, Injili, ulimwengu wote.
Injili inahubiriwa. Sasa mimi naomba andiko, Qur'ani ihubiriwe ulimwengu wote. Nitatoa andiko, Qur'ani isitoke kwa Waarabu. Qur'ani 6:92.
Inasema,
Hata wale wanatumia Qur'ani saa hii hapa Likoni wanahitajika kuwa jela, sababu wanatumia kitabu cha Waarabu. Nani aliwapea ruhusa kitabu cha wenyewe? Soma andiko.
na hii Qurani
Hii Qur'ani
ni kitabu tulichokiteremsha chenye baraka nyingi, kinahakikisha yale yaliyokitangulia, na ili
chenye maliza yaliyo kitangulia maliza. Ili ni kusudi ya Qur'ani kutumwa, ili wapi walini na wapi?
waonye watu wa mama wa mji Maka na watu walio pembezoni mwake.
Kumbe Qur'ani inafaa kuwa Maka, na hapo karibu ya Maka panaitwa Madina. Ndio naona ilikuwa Maka Madina, Maka Madina. Qur'ani ifai kutoka hapo. Ilikujaje Likoni? Sasa walio mtume Muhammad sasa na wakamwambia asitoke kwa Waarabu ni akina nani? Qur'ani 4:79. Mungu hahusiki kwa kutuma Muhammad. Muhammad ni mtume aliyotumwa na watu waliokaa kikao. Na ndio naona hata jina Muhammad halikupeanwa na Mungu. Jina lenyewe mwenye alipeana jina Muhammad ni babu yake, anaitwa Abdul Muttalib, na alikuwa mwabudu sanamu. Mwenye anapiga aje apinge leo. Soma hiyo.
Inasema, wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako mwenyewe.
Inasemaje? Wema uliokufikia safi. Twende. Maliza.
Umefanya mambo hata yakakufika hayo, nasi tumekupeleka kwa watu
Twende. Nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume.
kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
Ni kumbe Mungu hapo alikuwa nani?
Shahidi walimpeleka.
Lakini kuna wale walifanyaje? Nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu anaangalia. Sasa unaweka Mungu hapo. Sasa walio mtuma nitakuonyesha. Ndio unaona sitaki kuongea. Unajua niko dakika 10. Hizo zinaitwa zaribato. Kuangalia mwenzako alisema nini. Sasa hii nataka niwaonyeshe Muhammad hajatumwa na Mungu. Na waliomtuma walimwambia asitoke kwa Waarabu. Alafu hawa wamechukua vitu za Waarabu na mtume wa Waarabu. Msomaji, sasa nauliza Yesu, wakati ulipokuwa hapa duniani ulifuatwa na Waisraeli ama ulimwengu wote?
Naam.
Nisaidie 12 19 Yohana.
Inasema, basi Mafarisayo wakasemezana wao kwao,
Inasemaje? Hey, wakasemezana wao kwa wao, mwaona kwamba hamfai neno lolote.
mwaona kwamba hamfai neno lolote. Tazameni, ulimwengu
Tazameni ati nani? Hey, kumbe Yesu alifuatwa na nini?
umekwenda nyuma yake. Ulimwengu wote, ulimwengu wote.
Alifuatwa na nani? Naomba mahali Muhammad alifuatwa na ulimwengu wote, kama si Waarabu peke yao. Sasa hizi dakika mbili, unajua alikuwa anasema akaja ati hamutamaliza miji ya Israeli hata ajapo. Alafu naye anasema hajarudi. Sasa hiyo nitakushughulikia baadaye. Wacha nikupe maandiko tu ya kwamba Yesu yeye ndiye anafaa kuokoa dunia yote. Msomaji, nisaidie kitabu 46:9.
Naam,
Yaani wanasaidiana hapa, wanasema hapana, wewe useme hivi. Mtaita muite wote. Sijui nani mumebakisha. Soma hiyo.
inasema, naam, asema hivi, ni neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu ili kuziinua kabila za Yakobo na kuwarejeza watu wa Israeli waliohifadhiwa.
Inasemaje? Naam. Ndio. Kuwa safi. Maliza. Nani? Walio. Kumbe Yesu kazi yake inaanza kuwarejesha nani?
Israeli waliohifadhiwa.
Walio. Maliza.
Zaidi ya hayo,
Unaona, anaanza kwa Israeli kuwarejesha. Zaidi ya hayo
nitakutoa uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu wangu hata miisho ya dunia.
ya nini? Upate hata. Kumbe nuru ya mataifa yote ni nani?
Ni Yesu,
Wokovu hata misho ya dunia ni nani?
ni Yesu.
Yohana 8:12. Nimalize nikae niwagoje dakika 10. Soma hiyo.
Inasema, basi Yesu akawaambia tena akisema,
Safi. Yesu akawaambia tena akasema, ya kumbe Yesu ni nuru ya nini?
mimi ndimi nuru ya ulimwengu, ya ulimwengu.
Yeye ndio.
Inasema, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe.
Hey. Basi nani wangapi wamenielewa? Wakristo kuja ngumi, kohoa kidogo, kohoa tena. Bwana Yesu asifiwe. Tunawangoja hawa watu wasiwatishi, hawana kitu.
Waislam takbir. Haya, baada ya kumaliza dakika 20 20, hivi sasa bado kuna dakika 10 za mwalimu wa Kiislamu, vile vile kutakuwa na dakika 10 za mwalimu wa Kikristo. Nachukua fursa hii kumkaribisha mwalimu wa Kiislamu Ishaq Sasaka aje asafishe yale magugu ambayo yamewekwa, na mtajua kwa nini Sasaka aliachana na Ukristo. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yaani namhurumia sana Pastor Ndacha kwa sababu hii moja. Mada ya leo, kati ya Yesu na Muhammadi ni nani katumwa kwa watu wote? Ndio mada ya leo. Lakini pastor amekuja hapa, oh Muhammadi karogwa, oh Muhammadi sijui mambo gani haya, nani mtume wa ulimwengu mzima? Ndio topic ya leo. Topic iko wazi. Hii viraka viraka unaweka ni ya nini? Anasema chukua kitabu cha ulimwengu wa majini, sijui uchawi na Waislamu ni wapi na wapi. Jamani, tusimame kwa mada ambayo ni point. Nani mtume aliyetuma kwa ulimwengu mzima? Ukiingia kwa uchawi hautaweza, kwa maana nyinyi ndio wachawi wakubwa. 13:6. Haraka haraka, Matendo ya Mitume, sikia mchawi nani hapo?
13:6.
Yaani usiende hivyo, ukienda hivyo utaharibu Ndacha. Mimi najua mimi natembea mahali popote, kwa lami natembea, rough road natembea. Sasa usitembee vibaya, utaumia mwenyewe. Twende.
13:6 inasema, walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu.
Matendo ya Mitume. Sikia nani mchawi? Asante. Hiyo Biblia hiyo, Wakaona mtu mmoja mchawi, nabii, nani? Myahudi, Bari Yesu. Sasa ushindwe katika jina langu. Kama ni uchawi mko naye ndani ya Biblia, mko naye, wachawi wamejaa manabii katika Biblia. Usiende hivyo. Fundisha watu nani mtume aliyetumwa kwa ajili ya watu wote. Ndio topic ya leo. Huku ulimwengu wa majini sijui nini, usiende huko. Bila ikatija anasema nimekosea kweli. Umekosea kweli. Akasema hivi, nimemsikia akasema hivi, waliomtuma Muhammadi wanaitwa nasi. Ndani ya Qur'ani kuna kitu Mwenyezi Mungu ametumia inaitwa nahnu.
Ametumia majestic plural. Chukulia Biblia ya Kiafrika. Mwanzo 1:26. Nikufundishe lugha, wewe ushindwe bana katika jina langu. Rifasaika. Twende
Mwanzo 1:26.
African Bible. Kwa nini ndani ya Qur'ani Mungu ametumia nahnu, ametumia plural, ametumia wingi, amesema hakika sisi, anasema hakika sisi sio Mungu, Mungu alikuwa shahidi lakini sisi ndio alimtuma. Hii neno sisi maana yake nini? Na kufundisha katika kitabu chako because Qur'ani haiwezani naye. Twende.
Inasema
Naam.
Mungu akasema tumfanye mtu
Mungu akasema ametumia wingi, tumfanye, si nimfanye, tumfanye mtu.
kwa mfano wetu.
Kwa mfano ametumia plural, nahnu ametumia wingi, ametumia plural. Kwa nini? Kwani Mungu ni zaidi ya moja? Hapo hapo pia maelezo yake inasemaje?
Maelezo yake 24, sio?
26. Kwa nini Mungu?
Maelezo yake 26.
Naam, twende.
Inasema hivi kwenye 26.
Naam. Na sita. Kwa nini Mungu atumie? African Bible maelezo yake iko pale pale, iko wazi kabisa.
Ndio naiangalia hapa chini baba.
Haya. Unaangalia pande hiyo ama upande wa pili utaipata tu. 26 inasema kwa nini Mungu atumie wingi akisema tufanye badala ya kusema nifanye?
20
Je, si yupo Mungu mmoja tu?
26.
Maelezo ya 1:26 kitabu cha Imprimatur African Bible. Ama wamefuta?
Inasema wajua si kitabu chetu hiki, au sio?
Umeiona? Twende. Twende.
Ingelikuwa Qur'ani faster. Ni vipi?
Muda hiyo.
Inasema matumizi ya wingi hapa yanaweza kutafsiriwa kwa namna mbili, ama ni Mungu anafanya shauri na viumbe vya kimungu.
Naam. Ndio. Ndio. Umeanzia wapi wewe?
1:26 inasema matumizi ya wingi hapa
Twende. Naam. Hapo amenyofoa. Inaanza ikisema hivi na ifahamu. Inasema hivi, kwa nini Mungu atumie wingi akisema tuumbe badala ya kusema niumbe? Si uko Mungu moja tu. Ina maana mawili, maana maneno haya. Twende.
mawili maana katika maneno haya, shauri na shauri, anashauriana na viumbe vya kimungu.
Asante.
Inasema katika makao yake ya mbinguni, au ni wingi wa utukufu wa Mungu,
Naam. Ndiyo. Twende. Au ni wingi wa utukufu wa Mungu.
yani utimilifu wa umungu.
Asante.
Neno la Kebri kwa Mungu Elohim.
Tulia. Kwa hivyo hapa ni kuonyesha anatumia majestic plural, wingi wa taadhima. Sina maana Mungu ni zaidi ya moja. Akisema hakika sisi, sina maana hiyo. Kwa hivyo mada si ati nani kamtuma Muhammad. NDACHA anapoteza point, anapoteza topic because mada inamshinda. Jana amesema Yesu ni Mungu, leo anatuambia hapana, Yesu ni mtume. Tumuelewe vipi huyu? Ndio maana anakimbia. Nani kamtuma Muhammad? Hakika sisi sio point nani kamtuma Muhammad, la. Kati ya Muhammad na Yesu nani mtume wa ulimwengu mzima? Wacha kuwapotezea watu time hapo na kuja kubuy time. Wewe namna gani bwana? Mada iko wazi. Nani mtume wa ulimwengu mzima? 13, 23 Matendo ya Mitume. Hii ndio elimu. Muhammad katumwa na sisi. Sijui Uislamu na majini, sijui Uislamu na uchawi. That is not the point. Lakini kwa sababu huyu hana ukweli, he just surround the bush. He don't hit the nail on the head. Ndio shida. Twende.
13
23 Matendo ya Mitume.
13:23 inasema katika uzao wake mtu huyo Mungu amewaletea Israeli Mwokozi,
Now, mtu huyo Mungu amewaletea Waisraeli Mwokozi, yaani Yesu.
yani Yesu, kama alivyoahidi.
Na Wakristo mnaimba mkisema ahadi ya Mungu haifunjiki milele. Mungu aliahidi wana wa Israeli Mwokozi. Swali, wapi ilifunjika akawa ni ulimwengu mzima? Ahadi ya Mungu haifunjiki milele. Mnaimba mnasema namna hiyo. Mungu amewaletea Israeli Mwokozi kama alivyoahidi. My question is, wapi ahadi ya Mungu ilifunjika akawa ni kwa ulimwengu mzima, au Biblia ni uongo? Maandiko iko wazi. Ndaje akatoa aya ndani ya Qur'an.
Akasema hivi 692 Muhammad ametuma kwa Waarabu Maka Madina, Maka Madina. Amesoma theology akasahau kusoma jiografia, ndio shida. 42:7 Quran.
42:7.
Ukisoma theology soma jiografia uelewe. Hauelewi? Twende, niwaona Muhammad Maka Madina. Hiyo Quran ndio kitabu chako NDACHA. Twende.
42:7.
Hii Biblia ni ya juzi 1952 King James Version. Hata babu yangu ni mzee kuliko hiyo Biblia yako. Twende.
Inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam. Biblia kitabu cha wazungu.
Na namna hivi
Alafu leo niko na siri kubwa sana ya kubomoa kanisa la SDA. Najua mtume wa huyu ni mwongo huyu. Mtume wa NDACHA anaitwa Ellen G. White kutoka Amerika, mzungu mwanamke.
white.
Kama ni uongo akuja katae. Kama mtume wake wa kanisa lake si mwanamke kutoka Amerika, ushaona mzungu mtume wewe? Twende wewe.
Inasema na namna hivi tumekufunulia Qur'ani kwa Kiarabu
Naam. Na namna hivi tumekufunulia Qur'ani. Hiyo Qur'ani imekuja kwa lugha ya Kiarabu.
ili waonye watu wa Maka
Ili jambo la kwanza uone watu wa Maka, lazima aanze nyumbani.
na walio katika nchi
Pembeni.
zilizo walio katika nchi. Kenya ni nchi.
Twende maliza.
Walio katika nchi zilizo pembeni mwake.
Maliza. Nao.
Inasema nao ni ulimwengu mzima,
Nao mzima. Alisoma akaikata.
kwani Maka iko katikati ya ulimwengu.
Kwani Maka? Ndio nikasema alisoma theology akasahau kusoma jiografia. Shindwa katika jina langu. Hapa ndio elimu imejaa. Unacheza vidume za Nabii Muhammad wewe? Wewe namna gani bwana? Wewe namna gani? Mada ya pili aliyotoa hapa akasema hivi, Wafilipi 3:2 akasema wenye dhambi ndio umbwa. My question is, ule mwanamke amekuja kuomba msaada kwa Yesu, mtoto wake ni mgonjwa. Mwanamke alikuwa amefanya dhambi gani? NDACHA ukiongea ongea, unaongea na watu wasomi, si bumbumbu unaongea na wapo, unaongea na watu wasomi. Umesema mwenye dhambi ni umbwa, umetoa andiko, lakini ule mwanamke alikuwa ni Mkanaani, amekuja kuomba msaada asaidiwe, mtoto wake ni mgonjwa. Mwanamke hakuwa amefanya dhambi yoyote. Wewe namna gani bwana? Tuangalie kama hawa makabila zao ziko NDACHA kina nani kama wako 7:4 kitabu cha Ufunuo.
7:4 Ufunuo wa Yohana.
Ufunuo. Natoa nikibakisha tu. Haraka haraka mwalimu wangu.
Nimefika hapo.
Naam.
7:4 inasema kwa wenye kuandika kitabu cha Biblia.
Inasemaje?
Inasema hivi.
Ndio. Nikasikia hesabu.
Ndio hiyo. Nikasikia hesabu yao.
Naomba andiko nikishatoa acha andiko tukamilike, ndio nidhamu.
Nishamwambia
Alafu kama nikumuongezea tutamuongezea because andiko nishatoa. Twende. Hata yeye kitu, hata muda ukiisha ametoa andiko, tunafanya subira amalize andiko.
Inasema
Haya twende.
nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri
Nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika kila kabila ya Waisraeli, kwa kabila tu kwa ajili ya muda.
katika kila kabila ya Waisraeli watu 144,000 wa kabila ya Yuda, wa kabila ya Rubeni, kabila ya Gadi, kabila ya Asheri, kabila ya Naftali, kabila ya Manase, kabila ya Simeoni, kabila ya Lawi, kabila ya Isakari, kabila ya Zabuloni, kabila ya Yusufu, kabila ya Benyamini.
Twende. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 na 1. Mkikuyu ako wapi? Mgiriama ako wapi? Mkamba anaingilia wapi hapo?
soma chini, malizia chini.
Hakuna. Akitoka hapo anasema maliza 9. Hiyo ni ya kule mbinguni. Tunazungumzia kutuma kwa Yesu hapa, sio mbinguni. Akisema piga 9 hiyo, mimi nakusubiri kwenye 9, nishuke na 9. Barikiwe. Karibu katika Uislamu, naona uko na suna nzuri.
Haya. Asante sana mwalimu wa Kiislamu amewakilisha Waislamu vizuri na tunaenda vizuri. Ametumia dakika 11 na 30 seconds. Kwa hivyo mwalimu wa Kikristo tutampatia hiyo muda. Karibu sana kwa dakika zako 11.
Unajua, mimi nilikuwa nafikiria nimeletewa walimu tujadili nao, kumbe Waislamu hakuna walimu wanao, kumbe wanafunzi tu. Huyu ametoa Ufunuo 7 mstari wa 9.
Mstari wa 4, wakasomwa kabila 12 za Israeli. Alafu akasema ananigoja 9. Sasa kile kilizuia yeye asisome 9, alijua kuna msumari itamdunga. Haya, soma 9.
Inasema, baada ya hayo nikaona
Hey, hawa wameshaingia hawa 12. Sasa anauliza kabila yangu ya Kikuyu kama itaingia. Andiko linasema baada ya hawa kuingia nikaona nini
na tazama mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuuhesabu, watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi na mbele ya mwana-kondoo.
ambao safi maliza na si mbele ya Muhammad,
Si mbele ya Muhammad, mbele ya kile kiti cha enzi cha mwana-kondoo.
mbele ya nani? Basi hiyo nafikiri ushameza. Alafu akaja akaniambia hata mimi sikusoma. Sasa kumbe yeye ndiye hajasoma. Sasa natakikana kwanza nimpe andiko hajasoma, alafu nimtie chuoni. Qur'ani 62:2. Kuna Muislamu amesoma kweli? Hata huyo alitafsiri hiyo Qur'ani umesoma hiyo ya Farisi. Hajasoma. Kwanza hajui katikati ya dunia ni wapi. Hata wale wamesoma shule Maka haiwezi kuwa katikati ya dunia. Ona huyu. Soma hiyo.
Inasema yeye ndiye aliyemleta mtume katika watu wasiojua kusoma.
Inasemaje? Maliza. Kumbe hata Muhammad alitumwa katika watu wasiojua kufanyaje?
Kusoma.
Hata wajui kusoma, watu hawajui kufanyaje?
Kusoma.
Na huyu ni mfuasi wa nani?
Wa Muhammad.
Na Muhammad alitumwa kwa watu wasiojua kufanyaje?
Kusoma.
Kumbe hajafanyaje?
Hajasoma.
Sasa unaniambia sijasoma, kumbe ni wewe. Alafu akaja akaniambia hivi, unajua sasa yako unahitajika kujua mtu anapotoa hoja amejenga hoja yake aje ndio uje ujibu. Mimi nimesema Muhammad hawezi kuwa nabii wa ulimwengu kwa sababu amerogwa. Akitumwa kwa warogi watamroga asubuhi na mapema. Wewe ukaja ukatoa Matendo ya Mitume ya kwamba kuna mchawi Myahudi nabii wa uongo anayeitwa Bar-Yesu. Kwanza ni Myahudi nabii wa uongo anaitwa Bar-Yesu. Kwa hivyo haijasema ni Mkristo, imesema ni Myahudi nabii wa uongo Bar-Yesu. Sasa mimi nataka nikupe andiko, Waislamu ni wachawi. Tena andiko tu. Msomaji, Qurani 2:102.
Naam.
Piga commentary yake kwanza. Wewe unarusha mawe polisi.
102 Qur'ani inasema,
Piga commentary. 2:102.
niko pale mwalimu,
Soma commentary yake. Soma, dakika zinaisha.
nimeipata. Basi huu uchawi ulioko mpaka sasa ni pepesi za uchawi huo.
Mfalme Suleimani, kuna mahali kumeandikwa Mfalme Suleimani hapo.
Nimeipata. Suleiman aliyetajwa hapa ni Nabii Suleiman Myahudi.
Safi. Maliza.
Mayahudi wanamuitikadi Nabii Suleiman kuwa ni mfalme aliyepata ufalme kwa uchawi, si mtume.
Kuwa. Maliza. Maliza. Twende.
Basi na hawa wachawi wa Kiislamu, wachawi wa Kiislamu, wachawi wa Kiislamu, wachawi wa Kiislamu, wachawi wa Kiislamu.
Ati. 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 Sasa kuja utoe wachawi wa Kikristo. Nikupe ufunguo ya gari. Msemaji, kumbe Muhammad alirogwa tena Waislamu wenyewe ndio wameroga nabii wao.
Naam, wenyewe
Sasa kama nabii wenu anaweza kurogwa, anawezaje kuwa nabii wa Mungu? Kwa nini nabii wa Mungu anaweza rogwa? Hesabu 23:23. Tumemweka pembeni kwanza, si nabii wa Mungu, amerogwa huyo. Soma hiyo.
inasema 23:23 Hesabu inasema, hakika hapana uchawi juu ya Yakobo,
Hesabu inasemaje? Hapana uchawi juu ya Yakobo, uganga.
wala hapana uganga juu ya Israeli.
Kumbe manabii wote hawawezi kufanyaje?
Kurogwa, alirogwa.
Lakini Muhammad alifanyaje? Kwa sababu si nabii wa Mungu. Likatoa Qur'ani 4:79. Yeye anakuja kuogelea sisi. Tena si Muhammad ama Allah ajitetee. Anaenda kwa Biblia Mwanzo 1:26. Mungu anasema tumfanye mtu kwa mfano wetu. Biblia sisi tunaamini Mungu wakati anaumba alikuwa na mwanawe. Kwa hivyo anaongea na mwanawe. Sasa huyu wenu hana mwana.
Tena mnadai anasema sisi. Tena andiko hilo halihusiani sisi ni Mwenyezi Mungu. Hebu soma andiko.
Inasema, wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako mwenyewe.
Inasemaje? Twende. Safi. Safi.
Umefanya mambo hata yakakufika hayo, nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu tumekupeleka kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
Twende. Maliza. Kumbe nasi tumefanyaje? Ukisikia na hiyo ni third party. Nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Kwa hivyo kazi ya Mungu ni shahidi, lakini kuna wale walifanyaje?
Ni shahidi. Walimpeleka.
Sasa hawa hawajasoma hata hiyo Kiswahili yenyewe hajui. Sasa kitu kingine ambaye amesema Yesu, Biblia inasema Mungu hawezi kubadilisha ahadi. Sasa unafaa kujua ahadi ya Mungu ilikuwa gani? 46:9 Isaya. Hiyo ndio ilikuwa ahadi ya Mungu na hajabadilisha. Soma andiko.
6:9 Isaya
46:9 Isaya.
inasema, kumbukeni mambo ya zamani za kale.
46:9.
49:6
46:9.
Inasema, kumbukeni mambo ya zamani.
Naam. 49:6.
Inasema, naam, asema hivi, ni neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu ili kuziinua kabila ya Yakobo na kuwarejesha watu wa Israeli waliohifadhiwa.
Naam. Maliza. Kuwa maliza. Safi.
Zaidi ya hayo, nitakutoa uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu wangu hata miisho ya dunia.
Kwa hivyo ahadi ya Mungu inaanza mwisho Basi ijawahi pungulika.
Israeli, mwisho wa dunia.
Unaona katika 13:46 Matendo anasema ilikuwa neno la Mungu linenwe kwenu kwanza, na kwa sababu mmegeukia bali ndio tumewageukia mataifa. Soma andiko hiyo.
13:46 inasema, Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa, wakasema, ilikuwa lazima neno la Mungu linenwe kwenu kwanza, lakini kwa kuwa mnalisukumia mbali na kujiona safi na kujiona nafsi zenu kuwa hamkustahili uzima wa milele, angalieni, tuwageukia mataifa.
Inasemaje? Maliza. Ndio. Maliza. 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 Nani? Kumbe neno lilikuwa lianze kwa nani?
Israeli.
Wakimaliziwa wao ndio mataifa wapate. Kwa hivyo kazi ya Yesu ilikuwa inaanza wapi?
Wapate. Israeli.
Alafu mwisho kwa ulimwengu wao Hiyo hawasomi.
wote.
Sasa huyu Muhammad hali yake vipi? Anawezekana akasaidia dunia? Msomaji, nisaidie Qur'ani 6, Qur'ani 6:102.
Naam. Inasema 6:102.
Ndio. Ama 10:102, 10:102. Sasa wewe uniambie nani wa kusaidia mwingine hapa? Dakika 3 zimebaki. Ehe, inasemaje?
10:102.
Safi.
Inasema, sema, tazameni nini yanayotokea katika mbingu ya ardhi.
Inasemaje? Sema. 10:102, 10:102.
Niko hapo mwalimu.
Hebu isome. 10:102.
Inasema, basi wanangoja jingine ila kuwajia mfano wa siku za adhabu zilizowafika watu waliopita kabla yao.
Inasemaje? Wanangoja jingine Maliza. Twende.
Sema, basi ngojeni,
Sema. Muhammad anasema basi ngojeni,
mimi pia ni pamoja nanyi katika wanaongojea.
Sasa kumbe Muhammad yako pamoja na wanaofanyaje?
Wanaongojea.
Sasa Yesu anangojea ama anagojwa? Sasa mimi nimwache anayegojewa, nimfuate tunayegoja na yeye? Na watu. Msomaji, nisaidie kitabu kinaitwa Mathayo 28 mstari wa 18.
Naam.
We, Yesu ni kidume tena ni kipenzi cha Mungu ambaye ni mwana pekee wa Baba, ametumwa kwa kazi maalum kuokoa dunia. Muhammad hawezi abadan. Soma hiyo.
Inasema, Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Inasemaje? Akawaambiaje? Wapi? Na kumbe Yesu amepewa mamlaka yote.
Mbinguni
Yesu amepewa mamlaka Kumbe hakuna imebaki.
yote.
Mamlaka yote, kumbe hakuna yote imeenda na nani?
Imebaki Na Yesu.
Muhammad, una mamlaka ama hauna? Qur'ani 7:188. Yaani mtu ambaye hata hana mamlaka anarogwa. Hata malaika wakamuombea hawakusikilizwa, jamaa akafariki. Soma hiyo.
Inasema, sema, sina mamlaka, sina mamlaka yote hana, Kona yote hana.
Twende. Sema. Ati na Yesu ana mamlaka Muhammad Yesu Muhammad Sasa hata kama wewe unatumia akili gani, utafuata nani hapo? Hey. Huyu hana mamlaka, Yesu ana mamlaka yote. Na ndio Yesu amepewa dunia yote. Lakini Muhammad waliomtuma walimtuma mahususi kwa Waarabu peke yao. Msomaji, sasa tumalizia katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 2:1 mpaka 2.
Naam.
Hiyo inamaliza mada. Tunagoja kukuru kieleweke.
Inasema
Hakuna mwalimu anaweza hoja za Wakristo ati atoke kwa msikiti. Hakuna, hata majini wakuje, tutawapiga tu chini tu. Soma hiyo.
watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Watoto wangu wadogo, Twende.
Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki, naye ndiye kipatanishi kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu.
Safi. Maliza. Ndio. Rudia tena.
Wala sio kwa dhambi zetu tu.
Rudia tena.
Wala sio kwa dhambi zetu tu.
Maliza.
Bali na kwa dhambi za ulimwengu wote.
Kwa dhambi Bas, huyo ndiye mwenye dunia yote. Muhammad hana nafasi kwa hii dunia, ndugu zangu.
Thank you so much. Asante sana. Mwalimu wa Kikristo amewakilisha Wakristo vizuri na mada inatembea vizuri pande zote. Tuko sawa kabisa. Kwa hivyo tunaingia katika kipindi cha maswali, na yule ambaye atauliza swali atauliza kwa dakika 3, alafu yule ambaye atakuja kujibu atajibu kwa dakika 5, alafu tutakuwa na dakika 3 tena za kukuja mwalimu kama ni wa Kiislamu ama wa Kiswahili, wa Kikristo atuambie amejibiwa ama hajajibiwa. Kwa hivyo kwa sababu mada ilianzishwa na mwalimu wa Kiislamu, ninataka nimlete mwalimu wa Kikristo akuje aulize swali, alafu mwalimu wa Kiislamu atachukua dakika 5 kujibu swali, alafu na yeye pia atakuwa na wakati wake wa kuuliza swali. Kwa hivyo mwalimu wa Kikristo, karibu tena kwa swali.
Mimi naomba niulize swali na ninaomba hawa mabwana wanijibu, na nitajenga swali kwenye Qur'ani alafu hawa mabwana wanijibu, kwa sababu hebu kwanza nipe Qur'ani 14:10 ama si 14:10, 10:14. Hebu angalia 10:14 inasemaje? Unajua hawa watu nimewaambia wanatakikana kwanza kuwekewa mashtaka polisi, hawa Waislamu walikoni, maana wamechukua kitabu cha wenyewe bila ruhusa, mtume wa wenyewe bila ruhusa. Wachanini na Muhammad wa Waarabu na kitabu kwa Waarabu. Soma hiyo 10:14.
Inasema kisha tukakufanyieni nyinyi ndio wenye kushika mahali pao baada ya kuangamizwa.
Hebu angalia 14:10. 14:10, angalia hapo.
Inasema mitume wote wakasema, je, mnamfanyia shaka Mwenyezi Mungu?
Ndio. Kuna hiyo 10:14 ambapo Muhammad Qur'ani inasema kila taifa ama kila taifa walikuwa na mtume wao, walikuwa wametumiwa mtume wao. Sasa nisaidie Qur'ani 3:33. Niulize swali hapo. 3:33. Na ukifungua fungua polepole, chukua muda wako, usisome kitu ambaye sijakwambia ukifanya haraka haraka hivi. Soma hiyo.
Inasema hakika Mwenyezi Mungu alimchagua Adamu
Inasemaje? Mungu alimchagua Adamu na akamchagua Nuhu na kizazi cha Ibrahimu na kizazi cha Imrani Safi.
na Nuhu na kizazi cha Ibrahimu na kizazi cha Imrani babake Musa na Imrani mwingine aliye baba yake Mariamu juu ya walimwengu wote
Twende. Juu ya walimwengu wote.
wa zama zao.
Kulingana na Waislamu, manabii wengine wote walitumwa sehemu fulani. Yule wanadai ametumwa ulimwengu wote ni Muhammadi. Sasa hapa hii aya inasema hao wote walitumwa kwa walimwengu wote wa zama zao, kwa walimwengu wote wa zama zao. Sasa ile kitu naomba ni hiki, hebu nipe Mathayo 26:13. Hii tu mkizatoa hii, mimi nafuatana nyinyi kwa msikiti mkitoa kama hii. Hebu soma
26:13 inasema Amina waambieni, kila Kila patakapohubiriwa injili hii ulimwengu wote.
ndio. katika Ulimwengu Sasa mimi nimepata kulingana na Qur'ani, walimwengu ni sehemu fulani, walimwengu ni sehemu fulani.
wote.
Maana hawa kina Ibrahimu walitumwa kwa walimwengu. Naomba andiko moja, Muhammadi ametumwa kwa ulimwengu wote, kwa ulimwengu wote, si kwa walimwengu, kwa ulimwengu.
Asante sana mwalimu wa Kikristo ameuliza swali. Ni wakati wa kumleta mwalimu wa Kiislamu ili ajibu swali. Karibu sana mwalimu wa Kiislamu.
Haya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jambo la kwanza, kama kuna kitu mnayafuatilia kwa mwalimu wa Kikristo ambaye anakuja hapa, ni kitu kimoja. Anafanya hivi, dakika anasahau na kile alichokisema. Amesema hivi, Muhammadi si mtume. Akasahau, akaja akasema Muhammad ni mtume lakini kwa Waarabu. Amesema si hawamtambui kama mtume, lakini akatoa aya ndani ya Qur'an 34:44 ni mtume lakini si kwetu, ni kwa Waarabu. Sasa tuelewe ni mtume ama si mtume ama ni mtume kwa Waarabu? Hao ndio Wakristo sasa. Na huo ndio Ukristo. Alafu akajaribu kutoa andiko ikapotea. Sisi ni wenye Qur'ani, kuja kwetu kufusikia, sisi ni wenye Qur'ani. 25 piga 51 Qur'an. Sikia habari hiyo wewe. Mada ambayo iko hapa kati ya Yesu na Muhammad, ni nani aliyetumwa kwa watu? Kwa watu? Kwa watu? Ulimwengu hawezi kuwa ulimwengu bila watu. Acheni bana. Jamani, kama nimekosea mniambie nimekosea. Mada ya leo ilikuwa ni mtume wa watu. Twende
25 51.
51. Naam.
Inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
ndio. Alafu
Tafadhali tunaomba tuwe na utaratibu wa mkutano.
Yaani Wakristo wanakosa nidhamu kweli kweli.
Tafadhali tutulie tu.
Mbona Waislamu hawapigi kelele?
Sisi tunasikiliza.
Mbona Waislamu hawapigi kelele?
Tafadhali msomaji, mimi ndio naongea tafadhali. Naomba sote tutulie tu. Upande wa Kristo na upande wa Waislamu tuwe na nidhamu tu, tuheshimu hao walimu kwa sababu wanatufundisha. Tusikie kile ambacho watatufundisha. Asante sana mnaponyawaza. Asante. Karibu mwalimu.
Mwenyekiti, hata usiwe na wasiwasi. Waislamu tushazoea tabia zenu ni hivyo. Kwa hivyo hatuna wasiwasi, hata tukasiriki. Wewe uone Waislamu nidhamu, mwalimu akiwao akizungumza tunapeana nafasi. Anaongea, napatiwa, lakini ikipatiwa Wakristo tushawazoea, ndio tabia yao. Kwa hivyo poleni. Haya, mada nzuri. Naomba andiko isomwe, nimetoa.
Inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Twende.
Na kama tungetaka
Mungu asema na kama tungelitaka
tungewapelekea katika kila mji mwonyaji wao,
angepelekwa kila mji mwonyaji wake. We mtume huko, mtume huko, mtume. Twende.
lakini tumemleta Nabii Muhammadi
Lakini tumemleta Nabii Muhammadi wote.
kwa watu wote.
Qur'ani iko wazi. Sasa mbona wewe pinga hii? Sasa yeye shida yake ulimwengu, neno ulimwengu ndio shida yake. Sasa nataka nifunze ulimwengu, mara nyingine ukija hapa usije na ulimwengu. Anasema Yesu ametuma kwa ulimwengu. Alipotuma kwa ulimwengu ni ulimwengu Kenya, Somalia, Uganda ama ni ulimwengu gani? 12:19 Yohana. Nikufunze kitu. Twende. 19 Yohana.
12:19 Yohana.
Ukisikia ni ulimwengu, si ulimwengu Kenya, Uganda, Somalia. La. Sikia ulimwengu ni gani? Twende.
12:19 Yohana.
12:19 Yohana. Tembea haraka haraka.
Nimefika hapo.
Naam.
12:19 inasema kwa wenyewe kuandika.
Inasemaje?
Basi Mafarisayo wakasemezana wao kwa wao,
Basi pale Yesu alipokuwa Israeli, Mafarisayo wakaongea wao kwa wao, ndio
mwaona kwamba hamfai neno lolote?
maona kwamba wamfai neno lolote.
Tazameni, ulimwengu umekwenda nyuma yake.
Tazameni. Mafarisayo wanasema tazameni, ulimwengu umeenda nyuma ya Yesu. Swali, Kenya tulikuwa nyuma ya Yesu? Somalia walikuwa nyuma ya Yesu? This is a language. Mataifa 12 kwa mujibu wa Biblia ndio imeitwa ulimwengu. Mafarisayo wanasema tazameni, ulimwengu umekwenda nyuma yake. Kenya tuko nyuma ya Yesu, Somalia wako nyuma ya Yesu. This is language. Ndio shida ya pastor, hajasoma. Wewe namna gani bwana? Yesu ametumwa kwa kabila 12 za wana wa Israeli. Sikia habari hiyo, 21:9 Ufunuo.
21:9 Ufunuo inasema
Ufunuo. Sasa nakupa elimu ya bure kabisa. Twende.
21:9. Inasema hivi.
Ufunuo. Naam.
Kitabu cha Ufunuo inasema hivi mwalimu.
Twende.
Akaja mmoja wa wale malaika saba waliokuwa na vile vitasa saba
Ndio. Asante. Asante.
walivyojaa yale mapigo ya mwisho, naye akanena nami akisema, njoo huku,
Naam. Ndio. Ndio. Njoo huku nikuonyeshe.
nami nitakuonyesha yule bibi harusi, mke wa mwana kondoo.
Asante. Twende.
Akanichukua katika roho mpaka mlima mkubwa mrefu, akanionyesha ule mji mtakatifu Yerusalemu akishuka kutoka mbinguni
Yule mji mtakatifu Yerusalemu ukishuka kutoka mbinguni.
kwa Mwenyezi Mungu, wenye utukufu wa Mungu na mwangaza wake ulikuwa mfano wa kito chenye thamani nyingi kama kito cha yaspi safi kama bilauri.
Asante. Asante. Maliza. Twende cha Yaspi. Maliza. Asante.
Katika ile milango malaika 12.
Kuna kitu meruka hapo, sio katika kila milango.
Inasema safi kama bilauri, ulikuwa na ukuta mkubwa
Now. Na ukuta ulikuwa na ukuta mrefu, ule mji ulikuwa umezungukwa na ukuta.
wenye milango 12,
Na kulikuwa ule ukuta milango 12,
na katika ile milango malaika 12,
na katika ile milango imesimamiwa malaika 12,
na majina yamekwisha andikwa,
na majina yamekwisha andikwa
ambayo ni majina ya kabila 12 za wana wa Israeli.
za. My question is, nyinyi wa Kristo mtapita wapi pale malaika 12 na milango ni 12 na makabila ni 12, 13 ya Mkikuyu, Mgiriama, Mdigo, mnapita wapi?
Mwalimu, alafu kuna andiko la 61:6.
Asante sana, asante sana, asante mwalimu. Nataka nimlete, ametumia dakika 6, kwa hivyo nataka nimlete mwalimu kwa dakika 4 aseme kama amejibiwa swali.
Mimi swali langu lilikuwa rahisi, ya kwamba naomba andiko, Muhammad ametumwa kwa ulimwengu wote. Yeye akatoa andiko, Muhammad anasema mimi ni mtume kwenu nyinyi nyote. Nilikuwa nishakwambia hata Ruto akisema mimi ni rais kwenu nyinyi nyote, ina maana Ruto si rais wa ulimwengu wote. Ruto ni rais wa Kenya. Kwa hivyo rais wa Kenya ni rais wa watu wote, lakini wa Kenya. Ndio nikasema hivi, Muhammad ni mtume, waliomtuma ni watu na wakamtuma kwa watu wote Waarabu. Kwa hivyo swali yangu hajajibu. Tuko pamoja eh?
Ndio.
Sasa ninamrudi sasa, amekuja akatoa andiko akasema milango ni 12. Anauliza sisi sasa tutaingilia kwa mlango gani? Kwa sababu milango ni 10 na ngapi?
12
Sasa mimi nataka nimuonyeshe mlango yenye aoni wa 10 na ngapi?
wa 13
Yeye anaona milango 10 na ngapi?
12
Naomba nimuongezee ingine moja yenye sisi tutaingilia 19 Yohana.
1. Ndio. Inasema mimi ndimi mlango.
Ndio. Kumbe Yesu anasema mimi ndimi.
Mlango.
Maliza.
Mtu akiingia kwa mimi ataokoka.
Hey, mtu akifanyaje?
Akiingia kwa mimi ni mlango.
Kwa hivyo Yesu naye ni nini? Kumbe sisi tunapitia kwa mlango gani?
Yesu.
Kuja pita hapo uingie ndugu yangu.
Watu wangapi wameelewa mkutano ya leo? Wakristo wangapi wameelewa mada ya leo? Watu wasiwatishe hapa Likoni. Wasiwatishe, hawana kitu. Hawana kitu. Unaona? Sasa mada ya leo ni kati ya Muhammad na Yesu. Ni nani aliyetumwa kwa ulimwengu wote? Sasa yeye amesema katika 12:19 walimwengu walirudi nyuma ya Yesu. Anauliza Wakenya walikuwa hapo? Sasa mimi nikuulize, hii Kenya iko na miaka ngapi na Yesu ana miaka ngapi wakati alikuwa duniani? Wanafikiri wakati Yesu alikuwa duniani kulikuwa Kenya? Ona huyu mtu. Sasa nataka nikuonyeshe mataifa walikuweko dunia mzima walifuata Yesu. Nisaidie Matendo 2:1. Ona huyu, hao watu wanatupa kazi ngumu. Tuwafundishe dini na tuwafundishe tena mpaka historia. Hawajui. Soma hiyo.
2:1 Matendo.
Ehe.
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwamo wote mahali pamoja.
Ndio. Maliza.
Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo, na nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
Safi. Ndio. Maliza. Hey. Maliza.
Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliokalia kiazo Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyojalia kutamka.
Hey. Ulio Ehe. Kwa Maliza. Maliza.
Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu watauwa, watu wa kila taifa chini ya mbingu.
Nani? Hey. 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 Kumbe kulikuwa kila taifa chini ya chini ya Sasa wacha nikuonyeshe waliomfuata.
Mbingu. Mbingu.
Nisomee hapo hapo 9.
Inasema
Nikuhesabie waliofuata Yesu Waperethi, Wamedi, Waelami, Hey.
Waparthi na Wamedi na Waelami na wakao Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia, Na Asia.
Uyahudi, Ndio. Ponto na nini? Walifuata nani?
Yesu.
Kwa hivyo ulimwengu wote ulifuata nani?
Yesu.
Leteni andiko moja, ulimwengu ulifuata Muhammad, isipokuwa Waarabu peke yao. Nyinyi mnatakikana kufungwa, mnafuata mtume wa Waarabu.
Asante. Waislamu takbir. Takbir. Naona mkutano bado unaendelea vizuri. Sasa hivi ni wakati nimkaribishe mwalimu wa Kiislamu ex-pastor Sheikh Sasaka aje ajenge swali bora. Sheikh Sasaka ex-pastor, karibu. Mtoto wa Bishop.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba swali yangu isikizwe kwa makini sana, kwa sababu siku zote tunapouliza maswali, Ndacha akiwa hapa huwa ajibu swali, huwa anatengeza swali yake alafu anaijibu, lakini ile tumeuliza huwa hajibu. Ni kawaida tushamzoea. Yaani ukimuuliza swali anaruka swali yako, alafu anajiuliza swali yeye mwenyewe, alafu anajijibu yeye mwenyewe. Ndio kawaida ya Ndacha. Ile tunauliza sisi wenyewe anakwepa. Ndio kawaida yake. Swali yangu nyepesi sana inatoka katika 7:21 Yohana. Tena wanaimba wasema, sio wote wamwitao Bwana wataingia mle juu mbinguni. Nilikuwa mwimbaji mzuri wa sana wa kwaya, lakini kaacha dini ya wanadamu. Twende wewe. Twende.
7:21 nasema Yesu akajibu akawaambia, mimi ndio hiyo.
Inasemaje? Ehe. 7:21 Mathayo.
Inasema Yesu akajibu akawaambia, mimi nalitenda kazi moja, nanyi nyote.
Naam. Ehe. Ndio. Ehe. Naam. 7:21 Mathayo. Angalia kwa kitabu gani?
Yohana 7:21 Mathayo ni sawa.
Sasa unaona. Yaani wewe Biblia ukikosea niko naye hapa mimi kompyuta Biblia.
Pia mimi ni binadamu.
Ah, twende na nishakubali mwalimu.
Hakuna aliyokamilika. Inasema si kila mtu
Naam. Yesu asema si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia Amesema mlangoni Yesu.
aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni,
Yesu anasema si kila mtu aniitaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni. Twende.
bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Mbali Bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Maliza.
Inasema wengi
Ehe. Wengi siku hiyo kama kina Ndacha
wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya miujiza mingi,
Mwambie siku ile, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Hatukufanya unabii kwa jina lako?
hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako
Na in the name of Jesus wanatoa pepo katika jina Yesu, toka pepo.
kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi?
Na kwa jina lako kiwete tembea, ndio ndipo
Ndipo nitakapowaambia dhahir,
nitakapoambia moja kwa moja nini?
nitakapowaambia dhahir, siwajui,
Siwajui mtokako.
sikuwajua nyinyi kamwe, sikuwajua nyinyi kamwe.
Bas, tosha. My question is, hawa watu wenye kufanya miujiza in the name of Jesus, siku ya mwisho anamwendea Yesu, Yesu anamwambia siwajui, ni kina nani?
Tumalize andiko mwalimu.
Ngoja kidogo usimalize, utaharibu. Hiyo ni yangu huko mwisho, mimi namaliza mwenyewe baadaye, mimi najua hawa wenye kufanya miujiza in the name of Jesus, na siku hiyo Yesu anawaambia siwajui, hao ni kina nani? Alafu nakuja.
Asante sana. Mwalimu wa Kiislamu amekwisha uliza swali, kwa hivyo namleta mwalimu wa Kikristo ili aje ajibu swali kwa dakika 5.
Yaani kama kuna kitu ambaye Sasaka amefanya leo ni kuuliza swali ambaye limemaliza mada. Kumbe kwa mlango ni Yesu amekaa, si Muhammad. Kwa hivyo yule anafungua mlango ni Yesu. Alafu anataka kutuambia ati Muhammad ndiye wa ulimwengu, lakini kwa mlango yule anafungua ni yeye. Sasa hapa anauliza, unajua kitu moja sasa kajui, Yesu ameweka wazi ya kwamba si kila mtu aniitae Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa Baba yangu. Unaona eh? Mulifanya unabii kwa jina langu, mkafanya miujiza mingi kwa jina langu. Atawaambia, ngoja nitakuonyesha saa hii. Atawaambia, ondokeni kwangu nyinyi mtendao maovu. Kumbe hawa kwanza ni watu walikuwa wanatenda maovu, alafu wanatumia jina la Yesu kufanya miujiza yao. Hao ni akina nani? 24:24 Mathayo. Nimekupa cash.
Inasema,
Nimekupa cash. Sasa ninakugoja. Twende.
kwa maana watatokea makristo wa uongo, wa uongo, uongo, na manabii wa uongo,
Hey, Makristo wa Makristo wa na nani? Kumbe wale watafanya miujiza kwa jina la Yesu ni makristo wa na manabii wa basi.
uongo, uongo.
Kwa hivyo Wakristo wataingia, lakini makristo wa uongo hawataingia na manabii wa uongo hawataingia. Sasa kumbe kuna manabii wa uongo wanaita Yesu Bwana Bwana.
Bwana Bwana.
Mmoja wao ni Muhammad. Qurani 3:39. Soma hiyo.
3:39
Hata wanamuita Yesu Bwana Bwana.
inasema, mara malaika wakamlingania hali amesimama akisali chumbani, kwamba Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kuwa utamzaa mtoto umwite Yahya, atakayekuwa mwenye kumsadikisha mtume atakayezaliwa kwa neno litokalo kwa Mwenyezi Mungu, naye ni Nabii Isa, na atakuwa Bwana kabisa,
Inasemaje? Hali ndio. Maliza. Ndio. Maliza. Safi. Naye. Kumbe hata Waislamu wanamuita Yesu nani?
Bwana kabisa, Bwana.
Wanamuita aje? Kwa hivyo wakati watakapovugiwa nje, waliowaita Yesu Bwana Bwana na wanafanya maovu, watu watabaki nje ni akina nani?
Waislamu, Waislamu.
Nani watabaki nje? Sasa tunamuuliza Yesu sasa, wewe Yesu, sababu utakuja mpaka kufufua watu, wale ambao utawafufua ni makristo wa uongo, ni manabii wa uongo, ama ni wakristo wa kweli? Msomaji, Wathesalonike wa kwanza 4:16.
Naam,
Sasa akuje ageuze makristo wa uongo ni sisi.
inasema
Sisi hatuitwi makristo, sisi tunaitwa Wakristo. Tunaelewana ndugu zangu?
ndio
Tunaitwa Wakristo, hatuitwi makristo. Tunaitwa Wakristo, lakini kutatokea makristo wa
Wakristo wa uongo,
ambao wanatumia miujiza, wanafanya miujiza ya uongo.
miujiza.
Haya, soma hiyo.
Inasema kwa sababu Bwana mwenyewe Mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Mungu,
Twende. Safi. Ndio. Maliza. Wewe.
nao waliokufa katika Kristo
Waliokufa katika Kristo Kumbe waliokufa katika nani?
watafufuliwa kwanza. Kristo.
Kwa hivyo wafuasi wa Kristo wanaitwaje?
Wa Kristo.
Watakao kufa katika Kristo watafufuliwa Watafufuliwa kwa Wale watabaki kaburini ni waliokufa nje ya nani?
Kwanza. kwanza. Ya Kristo.
Kwa hivyo Waislamu
nje,
watabaki nje. Wakristo ndio watakuwa wameingia. Msomaji?
Naam.
Sasa nipe 15 maana wanaweza tumia hili andiko. 15:18 wa Korintho wa kwanza. Nilimalize mapema mapema. Soma hiyo.
15:18.
Ehe.
Inasema, na hapo wao nao waliolala katika Kristo Wamepotea.
Inasemaje? wamefanyaje? Anaweza tumia hili andiko aseme waliolala katika Kristo wamepotea. Anza 17.
Inasema, na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, Mngalimo katika dhambi zenu.
na Maliza. Kwa hivyo kama Kristo hakufufuka, waliolala katika Kristo wamefanyaje?
Wamepotea.
Kama Kristo hakufufuka, waliolala katika Kristo wamefanyaje?
Wamepotea.
Soma 20.
Inasema, lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala.
Kwa hivyo kama Yesu amefufuka, waliolala katika Kristo hawajafanyaje?
Hawajapotea.
Ndio watafufuliwa kwa Waislamu wabaki wapi?
kwanza. Nje.
Safi.
Haya, Waislamu takbir. Haya ni dakika 3 za mwalimu Sasaka ajibu aseme kama amejibiwa ama bado. Karibu.
Waislamu, inna lillahi. Yaani nimemtega Ndacha na hakujua nimemtega. Nimetoa aya katika kitabu cha Mathayo 7:21. Yesu asema si kila mtu aniitaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni. Akasema Bwana Yesu, siku hiyo kuna watu watakuja wakimwambia Yesu, duniani tulifanya unabii kwa jina lako, tukatoa pepo katika jina lako. Swali yangu ikawa nyepesi, hawa wenye kutoa pepo na kufanya miujiza kwa jina la Yesu ni kina nani? Amejibu? Amejibu? Wapi Yesu kujibu? Angesema ni Wakristo. Inna lillahi, Waislamu, inna lillahi. Ndio nikasema hivi, nikiuliza swali huwa hajibu swali yangu, anatengeza yake alafu anajijibu yeye mwenyewe. Akatoa andiko 24:24 Mathayo, watatokea Wakristo wa uongo. Akasema anatoa andiko ya mwisho, wasije wakatoa 18:18. Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea. Kama maisha haya tu tumemtegemea Kristo, si tu maskini kuliko watu wote. Akaenda pale 20, lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu. Wewe muongo, ungeanza 15 hapo hapo. Ungeanza hapo, twende. 15:15, twende.
15:15 kitabu ni cha Wakorintho.
Inasemaje? Twende.
15 Korintho wa kwanza nasema, naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu.
Hey. Naam. Hey. Kwa nini?
Kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo, ambaye hakumfufua ikiwa wafu hawafufuliwi.
Hey. Alimfufua Kristo Sasa Sasa Waislamu takbir. Wewe ungeanzia hapo, si kuanzia kule 20, ungeanzia 15 ifahamike.
Allahu Akbar.
Wewe namna gani? Kitabu chetu hicho, mada ambayo iko hapa. Jamani, mada ambayo iko hapa iko wazi. Sisi Waislamu kumfuata Nabii Muhammad hatuna shaka kuingia katika janna. Waislamu na shaka 43:68 Qur'ani. Yaani kumfuata Muhammad pepo ni haki yako. Kumfuata Yesu ukiwa wewe ni Mkenya Mwafrika jikoni. Twende.
43:68 kitabu ni cha Al-Karim.
Tembea haraka haraka.
43:68 Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Inasema, enyi waja, enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo,
Enyi waja wangu, asante, hamtakuwa na hofu siku hiyo, wala hamtapata huzuni.
wala hamtahuzunika, Waja wangu ambao
Muliziamini, asante,
muliziamini aya zetu, na mlikuwa Waislamu kamili,
na mulikuwa Waislamu kamili baada ya kufundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
ingieni bustanini,
Ingieni bustanini,
ingieni bustanini, yani peponi, Nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
ingieni bustanini, yani paradise. Nyinyi Waislamu na wake zenu Alete andiko moja wa Kristo wanaingia paradise. Andiko moja tu, wa Kristo wanaingia uzima wa milele. Andiko moja akileta tu mimi nakuwa Mkristo. Toa.
Asante sana, asante. Walimu wote wamechapa mada na tumesikiliza na kila mtu amechukua yake. Kwa hivyo bila